Kingine ni kuhusiana na brand. Wengi vijana hawa ni brand tayari. Kwa hiyo kujifunza jinsi ya kujibrand wao wenyewe, lakini pia kupata elimu ya kuweza kujitambua na kutengeneza maudhui. Lakini pia kuna elimu ya kiafya. Kama tunavyojua sasa hivi kuna changamoto nyingi sana ya afya, kuna changamoto nyingi sana ya afya ya akili, lakini afya ya mazoezi, afya ya mwili na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi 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 sana ambayo tutaendelea kuwajuza, lakini kikubwa leo tulitia hapa kwa ajili ya uzinduzi rasmi kabisa wa msimu mpya wa Bingwa. So msimu huu unashirikisha washiriki 20 kama nilivyosema awali, lakini pia watakaa kwenye nyumba kwa wiki 11. Watakaa kwa wiki 11 ambapo watapata na challenge tofauti tofauti ambazo zitakuwa kwenye nyumba. So kwa ufupi tu naweza kuzungumza haya, lakini pia tutaweza kuweza kuwatambua baada ya hapa, tunataka kuwatambua washiriki ambao wanaingia katika msimu huu wa Bingwa Season 2 Najiamini Kinoma. Kabla sijaongea mengine mengi, nataka nimpe pia nirudishe kipaza sauti kwa Kim ili wengine pia waweze kuzungumza mawili matatu.
Asante Ombeni Phil. Na unatazama sasa hivi kutokea nyumbani, hii ni press ya kibingwa kabisa ikiwa ni season 2 na tuko live tokea Masaki Slipway. Na amezungumza vitu vizuri kwamba Bingwa ukisikia si tu vile ambavyo unaifikiria ni burudani, lakini pia kuna vitu vingi vizuri ambavyo kimsingi kuna elimu za masuala ya ujasiriamali, lakini pia branding na vitu kama hivyo. Tunafahamu kuna fursa kubwa sana kwenye sekta ya kilimo sasa hivi na vijana wengi wajanja wanajiingiza huko. Ukiwa kwenye Bingwa pia utapata hizo elimu, lakini pia wataalamu mbalimbali. Mimi nitakupa ushuhuda kwa season 1 pale, watu wengi wametoka na maarifa makubwa sana. Kama alikuwa anafanya masuala kukuzalisha maudhui kwenye mitandao ya kijamii, baada ya kutoka Bingwa aliangalia namna mpya ya kuboresha zaidi. Yote hiyo ni fursa ambazo zinapatikana kutokea Bingwa, na umeambiwa msimu huu ni ya moto kweli kweli na najiamini kinoma. So wewe ambaye hujalipia lakini pia huna kingamuzi cha Star Times, ni muda sasa, kwa sababu miaka 2 tumesubiri kwa muda mrefu na sasa ndio wakati sahihi. Lazima nimkaribishe mtu anaitwa